Dada, wacha nikwambie ukweli, ama wewe ndugu, ukiona unafanya kazi, unalipwa mshahara pesa mzuri, na uweze nunua hata boxer ya ndani, unavaa boxer ambayo imeraruka, jua ya kwamba pesa zako zimefungwa. Umefanya kazi zaidi ya miaka 10 ama miaka 5, na hata ukiangalia hakuna kitu umefanya. Ukiona unafanya kazi, unalipwa mshahara ama unafanya biashara na unaingiza profit na unavaa socks ambayo imeraruka, jua maisha yako imefungwa na inaweza kuwa imefungiwa kwenyu. Unajua kuna watu ambayo wakienda reserve, tuseme Christmas, ama kuna sherehe wameenda kutembea reserve, ama umeenda kutembea kwenyu, wewe unakuwa ni mtu wa kutoatoa pesa, unapea watu pesa, unapea, yani wewe unatoa kwa roho mzuri, lakini kumbe mtu anaenda kufunga pesa zako. Pesa huwa zinafungwa, mtu asiye kudanganya. Uchawi upo, mimi naambianga watu uchawi upo. Pesa zako zinaweza fungwa, ubaki umezunguka, ubaki umefanya kazi miaka 20 na hakuna kitu umefanya, ubaki umekufa bila hata kujenga nyumba. So ukiona unafanya kazi na unavaa boxer ambazo zimeraruka, jua pesa zako zilifungwa na hakuna kitu utafanyia pesa zako. So unauliza suluhu ni nini? Suluhu ni maombi, ni uombewe, utoe pesa zako, pesa zako ziombe, maana ni pesa ndio zilifungwa, sio wewe. So ni pesa, upeane pesa zako kwa mapato yako ili ziweze kufunguliwa, ziombewe na zifunguliwe na ziweze kutakaswa. Ukiona unafanya kazi na unavaa socks ambaye imeraruka na unapata mshahara, lakini socks yako ya kiatu imeraruka, jua pesa zako zimefungwa. Ukiona unafanya kazi na pesa zako zinaishia tu kwa wanawake, my friend, jua wewe ulirushiwa roho ya usherati. So pesa zako zitakuwa zinaishia tu kwa wanawake. Hakuna siku pesa zako zitafanya kitu cha maana. Unajua Wakenya ni watu wa kuignore. Unaignore umefikisha 50 years haujajenga hata kwenyu. Unaignore mambo ambayo nakwambia saa hii umefikisha 40 years haujajenga kwenyu. So jiulize wewe uko wapi? Unafanya biashara, unaingiza profit mzuri, lakini ukiangalia nguo ambayo umevaa imearuka hapa katikati, katikati ya mapacha hapa, umeshonelea na mauzi. Unafanya kazi lakini kiatu ambayo unatembelea, kiatu imelala pande moja, lakini uko tu comfortable. Maana maisha yako inapofungwa, akili yako inakuanga imefungwa. So wewe unaonanga tu kila kitu kiko sawa, hata kama ni kibao unaona kiko sawa. Na ndio ujiulize, umefanya biashara muda mrefu, lakini viketi ambazo unakalia kwa nyumba, unakalia ile viketi ya sirikwa, zinaitwanga viketi za kuni. Alafu kunaambia watu ya kwamba wewe uko sawa na hutaki uambiwe. Kwa hivyo jiulize uko wapi? Dada, umefikisha miaka 30 lakini hakuna ndugu anakusalamia, na uko na sura mzuri sana, wewe ni mrembo, lakini hakuna ndugu anakusalamia. Na ukipata ndugu mna relationship, urafiki wenyu hata ukai mwezi moja mmekosana. Umechumbiwa na mandugu karibu karibu 10, lakini hakuna yule ambaye mshaipanga kitu na kikafaulu na yeye. Hakuna. Unapanga ndoa inafika mahali inabomoka. Jua maisha yako imefungwa. Wengine umeoleka kwa ndoa saba, yenye uko ndani sasa ni ndoa ya saba. Jua maisha yako imefungwa. Na maisha mtu inapofungwa, yeye mwenye amefungwa huwa ajielewi, anaona tu ako sawa. Na hata ukiangalia vitu ambazo mlikosania kwa hizo ndoa zote saba, ni vitu zingine za ujinga tu. Ni vitu za ujinga. Kwa hivyo ni vizuri uombee maisha yako ifunguke. Kwa wale ambao wako TikTok, unifollow, ukitaka kunipata We nitafute, tafute TikTok, tutaomba pamoja. Na ukiona uko sawa, we endelea na maisha yako ya kuvaa box ambayo imeraruka na unapata pesa. Dada, unavaa suruali ambayo zimeraruka na unafanya biashara, unaingiza pesa. Ndugu, unavaa soksi ambayo imeraruka, soksi inanuka, hata kiatu huwezi toa mbele ya watu. Ukiingia kwa nyumba ya mtu, ukiona wengine wanatoa viatu, wewe unasema uko na haraka, hata uingii, kumbe ni soksi yako inanuka. Na unafanya biashara na unapata pesa, jua uko na shida. Jua uko na shida. Dunia hii ambayo tunaishi, unaona hii dunia hii, hii dunia tunaishi hii, rafiki yako anaweza kuwa adui yako na akakuangamiza. Na mtu ambaye anakuroga si mtu wa mbali, ni mtu ambaye anakujua. Mtu ambaye atajuaje maisha yako? Atajuaje unafanya biashara, unaingiza pesa? Ni mtu ambaye mnakula naye hapo karibu. Huyo ndio mtu ambaye anakuroga. Kwa hivyo, chunga. Songa karibu na Mungu, songa karibu na Yesu, na maisha yako itakuwa iko sawa. Ubarikiwe sana.